Ujumbe ambao nimepewa na Bwana juu yetu sisi sote ni ya kwamba tufanyishe wokovu wetu kazi. We work our salvation. Bwana Yesu asifiwe. With fear and trembling, because our God is consuming fire. Tuingie katika kitabu cha Philippians 2 from verse 12. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. Do everything without complaining or arguing, so that you may become blameless and pure children of God, without fault in a crooked and depraved generation in which you shine like stars in the universe, as you hold out the word of life, in order that I may boast on you, I may boast on the day of Christ, that I did not learn or labor for nothing, but even if I am being poured out like a drink offering on the sacrifice and service coming from your faith, I am glad and rejoice with all of you, so you too should be glad and rejoice with me. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako tunapolisikia siku ya leo. Bwana, tupe ufunuo likafanye kazi juu ya maisha yetu, kwa maana tunajua vitu vyote vitaisha, bali neno lako litasimama milele. Tunakushukuru tunaposikia neno hili likawe na ubana juu ya maisha yetu, kwa sababu umetutazamia kufanya mambo makubwa katika huduma. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hapa ni Paul anaandikia kanisa la Philippians, anawaambia ya kwamba vile amefurahishwa nao. Anawaita marafiki, dear friends. Hata Yesu kuna mahali alisema sitawaita watumwa tena, bali nitakuwa ninawaita marafiki wangu. Kwa hivyo sisi si watumwa, sisi ni marafiki wa Yesu. Na Biblia inasema Yesu alituita marafiki kwa sababu anatujulisha biashara zake zote ile anataka kufanya. Lakini kama mtu ni kuajiriwa na ni mtumwa pengine mahara, hajui bosi yake anafanya nini. Kwa sababu hiyo Yesu akasema you are no longer slaves but friends. Na hapa Paulo tunaona akiita kanisa wa Filipi ya kwamba nyinyi ni marafiki wangu. Sasa anawaambia wakati nilikuwa nanyi mlikuwa mnatii sana. Hata in my absence ninataka mtii zaidi. Unajua hii kazi ya Mungu hatufanyi ili tuonekane. Na hii kazi si mashindano. Mtu amepewa neema tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Paulo anawaambia hivi, in my presence, in my absence, mfanye kazi ya Bwana kwa bidii. Umeshawahi patia mtu kazi, lazima umsimamie ili afanye hiyo kazi vizuri. Ukiondoka anaondoka. Usipomwangalia hatafanya hiyo kazi vizuri. Hii kazi ya Bwana si ya kuangaliwa na mtu, ni ya kuangaliwa na Roho, the Spirit of God. And God is everywhere. Mimi naweza kataa promotion yako, Lakini Mungu anaona uaminifu wako akuinue kwa sababu anakujua vile uaminifu wako wa kazi huko. Kwa hivyo Paulo anaambia kanisa, si kwa sababu nipo mfanye kazi ya Bwana, bali hata nikiwa sipo mfanye kazi ya Bwana. Hebu nikuambie, kuna watu wakijua hata pastor hakuji kanisa, wajue hawatakuja. Imetubidi pastors wengine tusiseme tukienda, juu tukisema kanisa kama nusu haitakuja. Kama pastor hayuko, mimi sikii kuenda hiyo kanisa. Reverend Moses alikuwa amesema anaenda. Alifanya vizuri. Hiyo ndivyo tunafanya. Kwa sababu kuna kikundi lazima kikuone ili kifanye kazi ya Mungu, ili sikuje kanisa. La hasha, isiwe hivyo. Pasta akiwa hayuko, tengeneza kile unatengeneza, andaa kile unaandaa, fanya vile unafanya, kwa sababu hii kazi ni ya Bwana. Paulo anaambia kanisa, si wakati niko ndio mnatii, hata mimi nikiwa bari, hebu nisikie mnatii. Hapana, lazima tukomae, tujue hii si kazi ya mwanadamu, hii ni kazi ya Mungu, na inafanywa wakati wa jua, wakati wa baridi. Wengine wanafanya kazi ya Mungu na hewa. Kukiwa na jua, sasa ninaweza enda. Kukiwa na baridi, mimi siwezi enda huko. Kukiwa na fundraising, siwezi enda. Kama hakuna fundraising, nitaenda. Sasa hii mambo ndio inakasirisha Mungu. You must be there in the castle, in the work of the Lord, in season and out of season. Tutungatagira Ngai kinya tũrĩ arwaru. We ũrwarĩte githĩ ndũrĩaga? Ũrĩaga nĩkĩ? Si ukatae kukula kwa sababu wewe ni mgonjwa. Useme kwa sababu mimi ni mgonjwa sitakula. Lakini hata kama wewe ni mgonjwa unakula. Kwa hivyo hata kazi ya Mungu wewe utaimbisha kwaya hata kama una homa. Utang'ang'ana tu. Kazi unaenda ukiwa na homa. Hata kanisani utakuja ukiwa na homa. Kazi ya Mungu inataka uwe mahala pale in season and out of season. Ndiposa Paul anaambia kanisa, in my presence, in my absence, nataka nisikie kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia hivi, and continue working your salvation with fear and trembling. Ni lazima sasa tutekeleze, tufanyishe wokovu kazi. Wokovu sio kitu ya kupewa uweke kwa cardboard ufungie hapo. Ni lazima ifanye kazi. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Ulipewa nini? Wote waliokuja kwa Bwana lazima walipewa kitu. Wengine wakapewa evangelist, wengine wakapewa maombi, wengine wakapewa neema fulani. Ni nini ulipewa? Kama hujajua ni nini ulipewa, lazima ujue leo, kwa sababu hapa hakuna kupumzika, ni kazi. Work out your salvation with fear and trembling, because our God is consuming fire. Yaani tunakaa na moto ulao, ni moto unateketeza. Lazima tufanyishe wokovu wetu kwa uoga mwingi, tukijua ya kwamba Baba yetu ndiye anatulipa, Baba yetu ndiye anatuinua, Baba yetu ndiye anatuponya, Baba yetu ndiye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uimbe kwaya, hata wakisema ni kujionyesha, unajionyesha kwa sababu una nguo mpya. Lazima uimbe kwa sababu unajua ni Mungu unatumikia. Lazima uongoze hiyo kikundi, hata wakisema hujasoma.
Lazima uongoze kwa sababu Mungu amekupa neema. We must work out our salvation. Na hapa mimi naona working our salvation si kanisani peke yake, ni hata huko nyumbani. Mungu wetu ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani tufanyishe wokovu kazi, Mungu ajulikane. Kwa biashara zetu tufanyishe wokovu kazi, Mungu aonekane. Hebu fikiria, mtu ameajiriwa kazi, yaani anaenda kazi, ameajiriwa kazi na serikali, kazi yake tu ni kwenda kuweka koti pale, anaenda. Hafanyi kazi ya serikali. Ameajiriwa lakini hafanyi kazi. Anaweka tu koti, anaenda shughuli zake. Amekosea Mungu. Hayo ndio mambo hata Mungu anakasirishwa nayo. Hata katika biashara ile ambayo unafanya, lazima Mungu akuone wewe ni mtu mwadilifu. Hata katika duka ambayo unauza, wokovu wako uonekane kwa duka yako. Si tukinunua sukari dukani mwako, tukienda kupima na ratili na haijafika, na ni duka ya mwokovu ambaye amejazwa na Roho. Tukinunua sukari haijafika kilo, tukinunua maziwa kwako imewekwa maji. We must work our salvation. Lazima wokovu wetu ng'ae hata katika duka zetu. Ukinunua sukari katika duka yangu, ukienda upime, utakuta ni kilo moja, ni nusu. Ili Mungu akaweze kubariki kazi ya mikono yetu. Unafikiria nikikata sukari ikose kufika kilo, alafu ninaita Mungu akuje abariki kazi yangu? Unaambia Mungu akuje abariki uongo kwa duka? Akuje abariki uongo? No, he can't. We must work our salvation even in our businesses, kwa biashara zetu. Eh? Wengine wanapima sukari mapema, waibe mapema, ukikuja imepimwa, wewe ni kupatiwa, lakini haijafika. Wengine wanauza maziwa, maziwa si maziwa, maziwa ni maji. We must work our salvation. Maziwa yetu ikikunywa na customer wanasikia ni maziwa, si maji. Hiyo ni mambo inakasirisha Mungu. Hata tukiambia Mungu abariki ng'ombe zetu hawezi. Amekasirika. Ni uongo. Tunaweka maji. Yaani ng'ombe amegonjeka. Daktari amekuja, amesema nitadunga sindano huyu ng'ombe na maziwa isikunywe siku 3 imwagwe. Wewe unasema mimi siwezi mwaga maziwa. Yaani ile dawa ng'ombe amewekwa ni sumu. Ng'ombe anakamuliwa, mtu na ni Mkristo ameokoka, anaenda kule kupeleka maziwa ambayo imejaa dawa, alafu unaambia Mungu, bless the work of my hands. What is that? We must work our salvation with fear and trembling, because our God is consuming fire. Atakula hata hiyo ng'ombe ukicheza. Yaani ni dawa unapeleka ikanunuliwe, naye mtu mwingine anakuja na kajitu kake kakununulia mtoto maziwa, anawekewa hiyo maziwa ambayo imejaa dawa, anaenda kupatia mtoto dawa yote ambayo ng'ombe alikuwa amedungwa. We must work our salvation with fear and trembling, because our God is consuming fire. Sio kwa sababu ya kuangaliwa na mtu, bali ni kwa sababu tunajua Mungu anatuona hata katika siri. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mimi nikiambiwa na daktari ng'ombe amedungwa dawa na maziwa haistahili kukunyiwa, hata umbwa sitampa, nitamwaga yote.
That is what Paul was trying to tell the Christians of Philippians, that work your salvation wherever I am present or in my absence, because our God is consuming fire. Kanisa, si wakati wa kuangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kuangaliwa ili tuwe na uadilifu. Ni wakati wa kujua ya kwamba Mungu wetu ako mahala pote. He is omnipresent. He is omnipotent. He is omniscient. He is the all-knowing God. Mahali umepewa hata kazi kanisani, hata kule nje, lazima sasa tujue ya kwamba our God is consuming fire. Hata kama ni duka unauza, hata kama umeajiriwa mahali, wakati unafanya hiyo kazi, ujue ya kwamba Mungu amekutazama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona dada ameenda amepewa nguo afue. Na ni kazi mzuri because it is a humble beginning. It is just a stepping stone. Ya afike kwa baraka yake. Sasa akifua nguo anakuta kuna 800 imebakiwa kwa mfuko. Na alikuwa anafua nguo apewe 100. Wale wanaweza rudisha hiyo 800 mikono juu. Haleluya. Roko sheke bayanda ribazota. Na usidanganye, our God is consuming fire. Lomba yakate, tuna mkono mmoja tu. We must work our salvation. Urudishe hiyo 800 kwa sababu Mungu alikuwa anakujaribu ili uingie hatima ingine. Ukisema sasa mimi nimegwira, Mungu ameona shida yangu, hiyo 800 ukiweka umeanguka mtihani na lazima utarudia na hutaingia katika anga ingine ya kiroho. Umekatwa. Bwana Yesu asifiwe. I can remember of a woman. Walikuwa wanaenda kibarua na mtoto wake amemaliza form 4, wanaenda kufanya kazi karibu nami, wanaenda mpaka wanaulizwa na majirani, mtakuwa mkifuatana na huyu kijana kila wakati ukienda kazi. Usisikilize sauti za watu. Anamwambia huyu anapewa pesa zake na mimi ninapewa pesa zangu. Alimaliza form 4, lazima afanye kazi, tutaandamana naye tufanye kibarua. Wanaenda kibarua. Na huyo mama alikuwa, imagine, anapewa kazi ya kufua nguo. Mdosi anakuja, anaambiwa hii ni 2000 nilitoa kwa mfuko yako. 2000 na hakuchukua. Rĩu nĩhĩtĩngĩte mũruti wa wĩra. Hallelujah. Nimepata mtu mwaminifu. Mungu anakujaribu. Work out your salvation. Si kuangaliwa. Akaendelea, anategwa na huyu mtu, anawekewa kitu, anakataa kuchukua, anakuta kiko pale, mpaka akaonekana huyu ni mwokovu na sio mtu wa kuangaliwa. Akaambiwa hivi, sikiliza vizuri, huyu kijana wako kwa sababu alimaliza shule angetaka kazi gani? Mungu amekuja, hajakuja. Because of working her salvation, Mungu sasa anamtengenezea njia. Akaulizwa, huyu kijana anataka kazi gani? Sasa mama akasema, huyu kijana ile kazi anataka ni ya kuajiriwa katika kikosi za kijeshi. Uyu endaga jeshi huyu mwanake, onaona tugiuka na kibarua. Huyo mdosi akamwambia alete makaratasi yake. Because of working her salvation. Mungu sasa anaingilia. Alikataa 2000. Alikataa kushota mafuta ya kupikia aende akapike nayo kwake wakati aliashwa. Alikataa kuchukua sabuni akate mti aende akafue nguo zake. Sasa aliwork salvation. Sasa Mungu anakuja, leta makaratasi ya huyu kijana, akaleta. Akaambiwa sasa hii imeenda mpaka Nairobi. Kijana akaambiwa, le ujitayarishe, unaingia katika kikosi kile ambacho ulikuwa unaombea na unatamani sana. Sasa kijana ameajiriwa katika kazi ya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe. It is so good to Your salvation with fear and trembling, because God is watching over us. Na hujui atakujia njia gani. Si ukiwachwa na nyumba ya mtu unakata vitu, unaweka, ukienda nyumbani unakaa kama mtu ambaye ako na luggage, na kwa sababu akaajiriwa. In my absence, in my presence, obey my word. Jesus Christ is telling us. Si wakati wa kusukumwa. Na watu hubarikiwa katika kazi na hulaaniwa katika kazi. Hebu niwaambie, na promotion zinakuja hapa. Hebu fikiria, wewe ni polisi, unashika mtu na uongo, unamweka bangi kwa mfuko ili afungwe, na wewe ni askari, unafanya huyu mtu afungwe na ni kumweka bangi kwa mfuko. Kama kuna huyo askari kanisani, ajue kile ambacho amefanya, repercussions zitakuja kwa bibi yake, kwa watoto wake. Atalia hata akiombewa na kuhani gani, hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiambiwa shomeka, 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 pata moto, pata moto, pata moto, hatapata. Wakati mwingine pastor wanafanyishwa kazi ngumu ya wiring, na wiring imekatikia mbali sana. Ilikatikia mbali sana. Ni lazima tukuje na ile kitu ya kupima moto, tujue imepotelea wapi. Tujue. Bwana Yesu asifiwe. Yani aliweka mtu bangi mfuko akafungwa. Huyo mtu ako katika sero ya ako king'ong'o analia, mimi nilifungwa bure, analia. Mungu akiangalia machozi ya huyu mtu anaona ako hai, iko harari. Kwa hivyo huyu askari amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanabarikiwa kazini na wanalaaniwa kazini. Wewe umepewa kazi ya udaktari. Wewe Mungu amekuinua, wewe ni daktari. Unasikia vile watu wanalia huko, chronic diseases, wanalia kwa uchungu. Wewe umezoea kuona watu wakikufa, umezoea kuona watu wakiishi, huoni jambo kubwa. Kama msichana mwingine tulikuwa tunazika last week, alikuwa hapa, alikuwa, sitataja hii hospitali lakini iko huko tu. Yaani msichana tumempeleka ni mjamzito, olewa tu juzi, amepelekwa hospitali ajifungue, alafu anapimwa na daktari, anaambiwa huko karibu kupata mtoto, kaa pale. Yaani huyo mama anazidi kulia, woi ningukua nĩ ruo, madaktari ukai kujeni. Anaambiwa tulikuambia nini wewe? Tulikuambia nini? Nikasema hebu niende nisikione hii mambo. Kwa sababu sasa yule ambaye anaambiwa, anaulizwa na daktari, wewe nilikwambia mara ngapi uoge tukupime? Yule ambaye anaambiwa aoge apimwe ako chini hajielewi. Tuonyeshe, akiro tuonie kumenya na ithuĩ tukuonie kumenya makĩria, ngĩmenya ũcio nĩegũteng'ũrwo. Yaani msichana akalia sana. Ninakwambia mambo ya last week. Akalia sana, akapasa sauti. Madaktari wanamwangalia tu, wamezoea kuona watu wakifa, waona watu wakiishi, wamegojea chronic diseases, cancer, hawaoni kitu. Hata ukilia hapo wanasikia ni kama mbuzi anagamba. You must work your salvation. Na ujue ya kwamba serving humanity is serving God himself. Sasa alipolia sana, akaambia yule ambaye walikuwa naye karibu, niĩ rĩu ndĩraigua ta ngũkua.
Na ni kweli walipoenda kule kwa daktari, wagonjwa wakashikana wakasema, ai, huyu anaungua, ai, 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 imezidi. Walipokuja sasa kuangalia hivyo wakakuta, ai, mambo ni karas. Karas. Msichana tu alikuwa apate mtoto wake wa kwanza, alizikwa last week, akilia tu akiita daktari, hayuko tena. We must serve our salvation with fear and trembling, knowing our God is consuming fire. Unasikia huyo msichana alikufa tu akilia akiita daktari, wako pale wanakunywa chai, hawaoni, hawasikii, hawaoni. Na pengine ukiwauliza ndio wanaongoza kwaya, ndio wamechaguliwa watu wakubwa kanisani, lakini kazini wamelaaniwa. We must serve our salvation in our areas of work with fear and trembling. Hiyo ofisi umepewa ilikaliwa na watu wengi na hawayuko. Shikilia na imani, ujue ya kwamba ni Mungu amekupa hiyo nafasi. Ufanye kwa uadilifu, ukiogopa, ili laana isikuje kwako kupitia hiyo kazi. Mwalimu anapewa kazi afundishe watoto. Kazi yake hafundishi. Wewe ni kwenda kuchukua mshahara, mmetengeneza deal na mkubwa wako. Mimi hiyo subject zitakuwa nikifundisha mimi, waende kule wataenda. Hiyo sina haja. Kama vile msichana wangu mahali alikuwa anasomea, na ni shule kubwa sana. Yaani unakuta mwalimu ambaye anafunza huko English haonekani class. Tukaingia huko tukiwa wazazi. Tukaona mwalimu mkuu, tukamwambia now it have come to our attention ya kwamba sasa hii kitu imezidi. Mwalimu haonekani darasa, watoto wetu wako nyuma. Msichana wangu mpaka nikaona Ngai uyu akagĩa ndi gĩthũngũ na gĩthũngũ nĩguo kĩbata rĩu gwĩka in the area ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai mawĩra-inĩ maya tũrutaga leave alone gũkũ kanitha-inĩ na gũkũ nja tondũ nĩkuo tũnungĩtie mũno huku nje. Hata mtu akipewa kibarua na mtu hawezi fanya kibarua vizuri, aratuatua tu majani agakoma rungu rwa majani na no ũrĩmũrĩha. Mũthũngũ aiyagwo mathaa, ndaiyagwo mbeca, tondũ nĩ athire rĩ, reke twĩganga. Mungu anakuona, hutapata promotion. Huyu kijana akaambiwa, mwambie alete makaratasi yake. Kwa vile nimeona wewe ni mama mwaminifu, huyu kijana atalala kazi. Aliajiriwa in our places of work. Ile soko unaweka pale, hebu uokovu wako uonekane katika hiyo soko. Isiwe mahali umeweka soko niho atumia matonganaga nigetha mamenye ũrĩa megũnyarira athuri, nimenya mĩciĩ ũrĩa ĩgũthira. Iyo katika soko yako ĩkũhũrwo kĩbũi nĩ Ngai na nĩ ĩgũthira. Isiwe ni mkutano ya masengenyo hapo. In every area that the Lord has given unto you, be very careful how you handle issues, be it in the places of work. Hata kama ni kibarua kile unapewa. Msichana mwingine wa hapa karibu na kwenu, Ihwagi, mama yake ni rafiki yangu sana, alisomea hii kosi ya nurse. Juzi tu nilienda nikamwambia, Wambui yako wapi? Akaniambia, ai, Wambui, Mungu alikuja. Alikuja aje? Alipomaliza shule ya kusomea hii nursing, alipata kitu kama attachment mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alienda attachment, akajua it is now my time to work my salvation with fear and trembling. Akaenda attachment hospitali, sijui ilikuwa gani, akakuta mgonjwa ambaye alikuwa hajiwezi, akajitolea kama maisha yake. Yaani hakuwa anamnunulia mpaka pampa amfunge. Watu wake hawajaleta pampa. Akasema huu hatashomeka, nitatumia pesa zangu nimfunge diaper. Wenyewe wakikuja wakute, lakini siwezi kubali ashome.
Ashomeke. Yaani ako kasichana kakajitolea, wokovu wako ukaona. Wenye huyo mgonjwa walipoingia wakakuta mgonjwa wao amekuwa changed diaper, na hawakuwa wameasha diaper. Wakauliza, msichana akasema, niliona kabla mkuje ninunue diaper nimbadilishe ili mkija asije akawa ameshome. Wakamwambia asante sana, asante sana. We asante. Wakaenda. Lakini kwa sababu ni mgonjwa alikuwa akaekae hospitali, wakakana huyo msichana mpaka huyo mgonjwa sasa akaweza kutoka hospitali. Wakamuuliza, wewe hii kosi umesoma, ungetaka kufanya hii kitu nje ya nchi? Hapa ihwagi tu. Akasema anga makaratathi makwa na mothe matire maroka, yanga ciathire anga ciaikurukire. Wewe ungetaka kufanya kazi nje ya nchi? No ndikienda ino maratathi yako, wachana na mambo ya makaratasi, hiyo tutashughulikia. Bwana Yesu, hapa ihwagi tu. Wakashughulikia mambo ya makaratasi na kila kitu. Sasa ako UK kwa sababu ya kuchange diaper. Serving humanity is serving God himself. Work out your salvation with fear.